السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، nitaendelea kidogo juu ya yale ambayo nilianza kuyazungumza mara baada ya salati al-isha, mara baada ya salati al-maghrib wa qabla al-isha al-bariha, katika usiku huu uliopita. Katika niliyozungumza nilikuwa nazungumzia adabu za mwenye kuitafuta ilmu, adabu talibil ilm, na nimeeleza sababu ya kwa nini tunalizungumzia suala la adabu katika kutafuta ilmu. Kwa hiyo sitarudia, na sababu ni kuchunga muda. Na adabu zenyewe nilizotangulia kuzitaja ni ikhlas, lakini pia tukazungumzia as-sabr. Hizi ni adabu zinazomhusu talib ilmu katika nafsi yake. Yeye kama mwenyewe alivyo, ni lazima awe na mambo ambayo atajipamba nayo huyu mtu ili afanikiwe, kwa sababu tunachokisoma sisi ni dini. Unaposoma mambo mengine, unaposoma kusomea mambo mengine isiyokuwa dini, sio lazima ikhlas, uzalendo tu unakutosha. Wasoma wewe kwa uzalendo au kwa sababu ya kuipigania nchi yako, utaifa wako, huhitajiki ikhlas kwa sababu si dini. Lakini sisi tunaosoma dini, hiki kipengele cha ikhlas ndio muhimili wa mambo yote. Kikikosekana mambo yote yataharibika. Sasa hivi wakati wa kusoma na hata wakati wa kuieneza elimu tuliyosoma, athari zinaonekana. Bila shaka athari itaonekana dhahir katika elimu yako endapo uliisoma elimu hiyo hukuwa na ikhlas na waifanyia kazi elimu hiyo bila ikhlas. Kwa hili nimelizungumza nikarefusha muda kiasi fulani, lakini pia nikahimiza as-sabr, kusubiri katika udhia na ugumu wa kusoma, wachilie mbali tabu zile za pembeni za mambo ya chakula, mahitaji mbalimbali. Ile elimu yenyewe yahitaji sabr mpaka itakapokuwa imekuingia sasa katika moyo wako. Hapo lillahi alhamdu, itahitajika sabri nyingine sasa katika pande nyingine, lakini sio sabri juu ya ile elimu yenyewe, kwa sababu elimu yenyewe tayari umeshapata ladha yake, na elimu ikiingia katika nafsi yako, katika damu yako na nyama zako na mishipa yako, hakuna tabu itakayoitwa tabu kwako wewe, isipokuwa utaona kwamba dawa yake ni elimu. Ile elimu ambayo ulikuwa ukionea tabu sasa itakuwa ndio tiba ya kutibu matatizo mengine. Itakuwa elimu ndio kiliwazo chako wewe cha kukuliwaza na mambo mengine. Na hili yataka juhudun jahid, jitihada na juhudi kubwa ya muda mrefu. Na hii katika mambo ambayo nitapenda kuyahusia vile vile ni ulul himma katika kuitafuta elimu, yani jitihada ya juu kabisa, mtu kuwa na jitihada na himma ya juu. Hili la kuwa na jitihada na himma ya juu kabisa katika kutafuta elimu linahitaji msukumo, yani ni nguvu fulani inayomsukuma, kuna nguvu fulani inayomsukuma mtu kutoa jitihada, ikawa anapupa na ile ilmu. Ni pale anapokuwa kwamba anajua kwa nini anasoma, ushafahamu kwa sababu zipi zinazokupelekea sasa hivi usome. Alafu pia utakapojua waliosoma walikuwaje, waliokuwa wakitafuta ilmu wao walikuwa wanatafuta vipi. Kwa hiyo utakapokuwa una malengo wewe au una tayari una mtazamo kwamba kwa nini wewe unasoma, alafu ukawaangalia wale waliosoma huko nyuma waliotafuta ilmu walisomaje, hii itakusukuma mbele wewe katika kufanya himma, kuwa na himma ya hali ya juu. Sisi tunasoma kwanza kwa lengo la kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu, raful jahl an anfusina, kwa lengo la kuondoshea ujinga kwenye nafsi zetu, kwa sababu ujinga ni kitu madhumum, ni kitu ambacho husemwa vibaya, hakikubaliki katika jamii yoyote. Na ujinga katika dini ni ashad dhamman, kinasemwa vibaya zaidi kuliko kitu kingine. Wajinga ni watu waovu, hata wale makufar na wengineo hunasibishwa kwenye ujinga, kwa sababu ndio katika asili za dhalala, asili za upotevu ni ujinga. Kwa hiyo tuondoshe, tunasoma ili kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu. Na pia ukiangalia wakati tuliokuwa nao na jamii ambayo imetuzunguka, haimlei mtu ikamuongoza kwenye usawa. Ni jamii ya kumpotosha mtu, tofauti na walivyokuwa huko nyuma, asri ya nubuwa, asri katika khilafatu rashida mathalan, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama za masahaba na tabiina, katika baadhi ya miji ukiangalia wewe huna namna ila ufuate njia ya sawa, kwa sababu watu wote wako hivyo, nguvu za kidole ziko hivyo. Kwa hiyo wewe ukikengeuka kutoka nje unakuwa mtu shadhi, lazima ufuate ule yale maisha wanaoishi watu namna yalivyo. Na ifa ilikuweko, watu kujichunga, kuacha mabaya machafu, kulikuwa na haya, kulikuwa na hishma. Sasa hivi mambo yako kinyume. Ile jamii iliyotuzunguka sisi ya kuelekeza kwenye mabaya, ya kuelekeza kwenye shari, ya kuzuia kwenye kheri. Upotoshaji ni mwingi. Kwa hiyo katika nafsi yako usipokuwa na ilmu ya kukufanya kutambua mambo kwamba hili hapana, hapa natakiwa niishi hivi, hapa natakiwa nifanye hivi, hili si la sawa. Elimu hiyo ikiwa huna, yani mathalan elimu hiyo huna katika biashara zako, namna ya kukopeshana na watu, namna ya kushirikiana na watu, kukodishiana na watu, kuwekeana rehani na watu, masala ya ndoa, masala ya talaka, masala ya idda, bali hata swala yako, funga yako na mambo mengi, kama ikiwa huyajui, mengi yamewekwa katika mfumo wa haramu. Swala zimewekwa katika mifumo ya bid'a, yani ibada zimewekwa katika mifumo ya bid'a, miamalati imewekwa katika mifumo ya haramu. Mpaka kuja kujua kwamba hapa huu si mudharaba huu wa kisheria au si murabaha ya kisheria, ni jina tu, ushakula riba au kamari sana tu. Kwa hiyo mifumo na taratibu zimewekwa katika mazingira hatari kwa dini yako.
Lao ingelikuwa yale mambo ya hatari ni shoti ya umeme, watu wengi washakufa, shapigwa mashoti ya umeme, kwamba hapa ndani yake muamala uliokuwepo hapa ni muamala wa haram, na ukiugusa tu wapigwa shoti wafa, watu wengi washakufa. Kwa nini? Kwa sababu hali ilivyowepo ni hali ya hatari, alafu watu wengi hawajui. Kwa hiyo tunaposoma elimu, kwanza tunasoma ili tuondoshe jahili katika nafsi zetu, ili tujue kutaamali na Mola wetu, tujue kutaamali na viumbe. Lakini pia baada ya hayo twasoma ili tuondoshe ujinga katika jamii yetu, tuondoshe ujinga jamaa zetu na ahli zetu. Sasa ni kama hivyo nilivyosema, jamii imefunikwa na mambo mengi ya hatari na shubuhat kila siku zaongezeka, kwa sababu zile njia za kuongeza shubuhati na mambo yasiyofaa, njia zile ni nyingi sasa hivi na nyepesi. Ni rahisi tu mtu akafungua kwenye internet akachukua vitu akasoma akakuletea wewe shubha, akaenda kwenye YouTube huko akawasikiliza watu mbalimbali kwa lugha tofauti tofauti, zikamkoroga zile, anajenga swali. Kwa hiyo ukiingia katika dawa wajikuta sasa challenge unazokabiliana nazo ni kubwa, pengine zaidi ya umri wako. Ukishafahamu kwamba mimi natakiwa kuwa ni mlinganizi, niwe daia, ni lazima utakuwa na hirsi katika tasalluh bil ilmi, kuvaa silaha za ilmu lazima. Kwa hiyo ukishajua mazingira ya kazi yako, manake hii ni kazi yetu, ndio wadhifa wetu, hatuna kazi nyingine. Kazi yetu sisi ni nashrul ilmi, kuitawanya ilmu kwa watu, kuwalingania watu. Sasa ukishajua kwamba uwanja wa kazi yangu una challenge hizi, bila shaka utabeba kile ambacho kitakusaidia katika kazi yako, na hili litakufanya uwe na uluul himma, himma ya juu kabisa, kwa sababu soko la bid'a limemea kwa muda mrefu sana katika miji hii ya Afrika ya Mashariki, na batil na ahwa zimeenea kwa muda mrefu, na sisi tunatakiwa tuziondoe hizi kwa zile njia za sawasawa. Na njia ya sawasawa muhimu zaidi ni elimu, kwa sababu wengi hapa tuko hapa, lakini amfahamu kwamba hii Unguja kwa miaka hiyo iliyopita huko nyuma ilikuwa ni kituo kikubwa sana cha ilmu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Msione sasa hivi mambo yanavyokwenda hivi ukaona kwamba mambo yalikuwa hivi hivi. La, mambo hayakuwa hivi hivi. Na usije ukaona kwamba mbona kuna ugumu, watu hawaelewi, mbona watu wamekuwa wagumu. La, kuna mzizi mrefu sana umekita huku chini, mpaka kuja kuung'oa itatumia miaka mingi na juhudi kubwa sana, kwa sababu palikuwa hapa pana ngome katika ngome za kielimu. Palikuwa na ngome katika ngome za kielimu, na watu wakifunga safari kutoka sehemu mbalimbali wakija kutafuta elimu hapa, kuja kusoma Unguja. Kuna Sheikh Abdullah Bakathir, Said Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait na wanafunzi wao, walikuwa wanafunzi, na pakitungwa vitabu vikubwa vikubwa hapa. Al-Alfiyatul Wadhiha imetungwa hapa na Burhani Mkelle. Al-Alfiyatul Wadhiha ni beti 1000 zimeandikwa, beti 1000 ni mandhuma ya Mutammima. Ni kitabu Mutammimatul Ajurumia kimeandikiwa, sidhani kama hata watu Unguja pia wako nacho kitabu, taathari zake zimepotea. Sisi tuko huko tuko nacho, lakini watu huko Unguja hawana pengine. Haya, pamepita watu mbalimbali, sina haja ya kuwataja sasa hivi. Wameandika vitabu mbalimbali, nathri. Hata Said Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait ana mukaddima katika Minhaji ya Imam Nawawi.
Huwezi kusema kwamba imeandikwa hapa Afrika. Sasa kuna watu bado wana kumbukumbu hizo, kama hawakuwaona hao, lakini waliwaona wanafunzi au wanafunzi wa wanafunzi wao, na harakati zilifanyika hivyo. Sasa harakati za ilmu kama za kimakosa au kadha, basi huondolewa kwa harakati za ilmu. Elimu ndiyo inayojenga mustakbali, ili hii da'wa salafia ienee hapa Unguja, basi ni lazima marakizi za ilmu ziwe hai, na wale wenye kuitafuta ilmu wawe na ulul himma. Na haya tumeyaona katika baadhi ya miji. Kwa mfano Al-Yaman. Al-Yaman ilikuwa kama Unguja ilikuwa kama Al-Yaman, na kulikuwa kuna mafungamano makubwa na Sheikh Abdullah Bakathir wamekwenda kusoma kwa Hadramaut, wamekutana kina maulama mbalimbali kina Sheikh Abdurrahman mashhur na wengineo, mwenye Bughyatul Mustarshidin, akaandika kitabu chake kile Al-Ashwaq Al-Qawiyya ila biladi sadati al-Alawiyya, kitu kama hicho. Sheikh Abdullah Bakathir ameandika kitabu chake cha tarikhi. Walikuwa na mafungamano, na wakati huo Hadramaut na maulama wengi, lakini kwa tasawuf ndio imeshtadi, usufi una nguvu. Na ukienda upande wa kaskazini huko Azuyudi wale madhhabi ya Zaidia ina nguvu. Lakini muangalieni baada ya kupita maimamu wawili au watatu, na kusudia Imamu Shaukani, Sanaani, Shaukani, mwisho katika asri hii amekuja Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, akaasisi markazi yake ndani ya miaka 20 na kitu tu, tangu 78 79 mpaka kufariki kwake mwanzoni mwa miaka 2000. Muda mfupi tu alioishi katika nchi ya Yemen, na da'wa aliyoifanya na ile markaz ya kiilmu, qal'a ya kiilmu ilikuwa pale Darul Hadithi Dammaj. Kam kharraj, waliokwenda Yemen wanaliona hili. Ukiona pale utaona kwamba mashaallah Yemen sunna. Hili ilikuwa ni juhudi, juhudun mubarak, juhudi iliyobarikiwa ya nashati za kiilmu, imefuta kwa kiasi kikubwa sana athari za bid'a. Mpaka utakujua watu wenye elimu basi ni ahli sunna, muhaqiqun, mualliqun, wenye kufanya taaliki za vitabu, wenye kuhakiki vitabu, wenye kuandika mashairi, mabingwa katika lugha, mabingwa katika, basi ni wao tu. Lakini athari ya ilmu mpaka leo kutajika kwamba Yaman, mashaallah, utaka kusoma nenda Yaman wa ahli sunna. Hili ni athar na ni juhudul muqil alifanya Sheikh rahimahullahu ta'ala. Amefuta mengi katika iliyopita, mpaka umeonekana kina bin Hafidh ni kituko, kwamba wakija huko wataheshimiwa, lakini kule ile heshima yao kwamba ilmu imebaki tu kwamba huyu shekhe letu basi, lakini athari za ilmu, ukitaka ilmu nenda kwa ahli sunna. Na katika mambo ya ajabu kama kule Yemen, ahli sunna ndio wanaosifika kwamba wao ndio wajuzi wa lugha, elimu za alat, nahwu, sarfa, kadha ni ahli sunna. Wasufi, ahli sufi ajui lugha. Ile ni juhudi imefanywa ikawa na baraka ndani yake, na wanafunzi wakawa na ulul himma katika tahsil, katika kuitafuta na kuipata ile elimu na kuifanyia nashr. Sasa hivi humu ukiangalia, ukitembea katika miji utaona zile marakizi za tasawuf zimesinzia kabisa, na nyingine zimekufa. Zimekufa. Hivyo vituo vilikuwa vikitajwa vya elimu vimekufa. Yaani mpaka sasa taogopa kusema ili wenyewe wasije wakasikia wakaamka. Wache wafe hivyo hivyo. Sasa sisi ni wakati wetu wa kusoma. Tusomeshane sana, na sisi wanafunzi wawe na himma kubwa, ili mpaka ukija wakiamka, sisi tuko huko miaka 20 mbele. Sasa hivi walichobakia wao ni miradi zao na mambo yao, hata yacha.
Uradi wa Atasi, uradi wa Haddad, mara sijui kuna Burda, mara kuna Maulid Barzanji, mara Simtudurar, sijui maulidi ya kufanyaje, basi na shughuli zao, kutia fatiha, kufanya hivi, lakini si elimu haya. Ihtifalat za mawalid na watu kupigania wenyewe hawa Qadiria, Shadhilia na tarika zao, wakaendelea wakaona kwamba hayo ni mambo makubwa sana. Sisi wakati wao wakiyafanya hayo, sisi tusome, tuhifadhi Qur'ani, tuhifadhi Sunna, tusome ilmu za alati za nahwu, sarfa, tusome aqida sisi sahiha, tusome fiqhi, yale yaliyokuwa kule ya sahihi ambao wako nayo sisi tuyahamishe, tuyalete kwa ahli sunna. Lakini wako wapi hao tulabu ahli sunna? Lazima watu wawe na uluu himma, himma ya juu kabisa na bidii, ndio mambo yatawezekana. Kinyume cha hivyo sisi na wao tutakuwa sawa, tutatofautiana tu kwamba sisi akida yetu iko sahihi na lakini hakuna athari tutakayoweza kuiweka. Tujitahidini tusome kwa malengo. Lengo lenyewe ni kuhakikisha tunainusuru da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, tunainusuru hii haki, na si kwa sababu ya kutafuta sharafu sisi, sababu ni kueneza, kufikisha risala sahiha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa marakizi za ilmu zipate uhai. Ina maana kwamba mathalan hawa vijana waliokuwepo hapa tu, wakitoka hawa ni mahufadhi wa Qur'ani, wamefahamu, wamehifadhi sunna na wanafahamu kitabu na sunna, wanafahamu ilmu za lugha, wanafahamu ulumu sharia, fiqhi, mirath, yani ilmu ya faraidh wanafahamu vizuri, na elimu usul fiqhi na elimu mbalimbali, wana misingi mizuri na wamejengwa katika adabu, na wao wenyewe wakawa ni waalimu wazuri. Patakuwa na marakizi ngapi hapa? Kila mmoja alikotoka hapa, aliyetoka kusini akafungua markazi yake, alitoka kaskazini akafungua markazi yake, alitoka shamba wapi sijui huko, aliyetoka Pemba alitoka wapi. Ikawa watu wamesoma kikweli kweli na wanawasomesha wenzao. Unatarajia nini baada ya miaka 25 30? Lakini lazima tusome, na tusome kwa malengo makubwa ya kueneza dawa. Lakini tu kwamba wewe upo tu kwa sababu baba yako amekuleta hapa au kwa sababu umesukumwa kwa vitu fulani, upo tu, tutatupotezea muda bwana, tutatupotezea muda. Kwa nasaha zangu mimi, tutoeni juhudi, tuthamini hii neema ambayo tuko nayo, tuithamini hii neema ambayo tuko nayo, tusomeni ilmu, hasa hasa watu wa Unguja au na hata huko watu wa Pemba, Unguja hapa mjini na huko mashambani. Elimu ilikuwepo hapa, elimu imehama Unguja. Mimi nawaambia wazi, hata kama watu wa Unguja watakuwa hawataki, elimu imehama, na elimu ina tabia ya kuhama miji. Asili yake elimu ilikuwa Madina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, elimu ikahama ikaenda Kufa, kwa sababu Ali amehamia Kufa na yeye ndio rabiu khulafai rashidin, ikawa markaz ya kiilmu. Imekwenda asri ilmu ikawa iko Baghdadi, ndio Madinatul ilm, ulama wote wako pale, muhadithun, fuqaha. Elimu ilihama wakati fulani, wakati ilihama elimu ikaenda Sham, na elimu kuna wakati ilihama ikaenda Masr, ikawa watu hawana namna ili wafunge safari na Masr. Nini? Mkipuuza katika miji, mkipuuza jambo la elimu, elimu itawaacha. Lakini hapa Zanzibar, Mombasa, Lamu, kote kumepita watu ambao walikuwa ni watu wa kielimu na watu wakifunga safari. Angalia kule Mombasa. Mombasa alikuwepo shekhe mmoja akiitwa Sheikh Ali ibn Abdullah ibn Nafi' al-Mazrui, katika wanachuoni wa zamani. Huyu ni katika ni sheikhu ashuyukh, katika wale mashekhe wa mashekhe wa Afrika Mashariki. Huyu ni mmoja wapo katika wale mashekhe wakubwa wa mashekhe wa Afrika Mashariki, mashekhe wanne. Huyu ni mmoja wapo. Alikuwa yuko Mombasa. Mombasa haikuwa tofauti kubwa na Unguja, kwa sababu Mombasa ilikuwa ni huku pia, ni Zanzibar.
Yani ilikuwa inafuata huko. Na asilimia kubwa ya watu wa Kimombasa walikuwa ni Mazrui, ni Mazrui tena wa maibadhi. Mazrui wa kiibadhi, na ndio wenye nguvu katika mji. Jambo ni lao, makadhi ni wao, kila kitu ni wao. Kitaka dini utachukua kwao. Na watu wa Mombasa wengi wao walikuwa ni maibadhi, na wachache katika mashafiia ambao ni masufi. Sheikh Ali bin Abdullah kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyependua madhehebu ya ibadhi ikawa yote mashafi. Angalia mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, pengine labda Mombasa ilikuwa yote imejaa misikiti ya maibadhi tu, lakini alipindua madhhab, lakini mapinduzi ya kimadhhab aliyepindua yakaja madhhabi ya Shafi. Yeye alikuwa ni kadhi na alikuwa ni mtu wa kiibadhi kuhu, yeye na baba yake na ammi yake walipoenda kusoma Makka kwa al-Qadhi ad-Dimyati, waliporudi wakabadilisha madhhab, wakawa mashafiia na wakatangaza ushafiia, na zikaja chembe chembe fulani za sunna na kupinga bid'a kupitia mwanawe Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui, Al-Amin bin Ali bin Abdullah bin Nafi Al-Mazrui. Yani nasema kwamba inawezekana ikawa wewe kwa ile himma uliokuwa nayo na juhudi uliokuwa nayo ukafanya sababu, ikawa wewe ni sababu ya kufanya mabadiliko makubwa katika umma, watu wakanufaika kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo haya ni mambo yenye kuwezekana, si jambo muhali ukaona sasa masufi wana daula au maibadhi wana daula au mashia wana nguvu. Nguvu ikiwekwa kwenye ilmu na watu wa elimu wakawa wametambua kwa nini wanasoma, basi tubashirie kheri. Sasa umri walikuwa wengi katika nyinyi, umri wenu mliokuwa nao ni umri wa kusoma, miaka 18, 22, 23, 25, bado vijana wadogo, waweza kubeba chochote wewe katika mambo ya ilmu. Sasa mjipinde kikweli kweli kwenye kutafuta ilmu kwa maslahi ya hii da'wa. Nimeweka msisitizo hapo zaidi, kwa maslahi ya hii da'wa tusomeni sana na tuwe na himma katika kusoma, alafu tuibebe hii elimu. Baada ya hapo sasa, baada ya kuwa sisi tumeshakuwa na ahliya tutabarru'i, basi na sisi tuifikishe kwa wenzetu. Kampeni hii si ya muda mfupi, ni kampeni ya muda mrefu, yatakiwa ifanyike na iwe na mipango, na vijana wasiwe wepesi wepesi tu. Asoma miaka miwili kisha kimbia kenda za kigereji, asoma miaka miwili kisha kimbia kwa mtaani. Tusifanye namna hiyo, tusichezee dini, tusichezee dini. Pengine sadaka za Waislamu, Waislamu watoa sadaka zao, wamechanga kwa msikitini, wakulete uje usome, ushakula sadaka zao alafu wakimbia. Inaweza kukudhuru hiyo. Hamjaona watu wanaodhurika? Waletwa matiketi bure kabisa, wakaenda wakasoma Saudia huko, wakapewa na mukafaati, posho, tiketi za kwenda na kurudi na hivi, alafu waje kuchezea dini bwana. Nafikiri Allah subhanahu wa ta'ala atakuacha, atakupa dhilla. Ile ni sadaka ya Waislamu, wewe usome kwa maslahi ya Waislamu, alafu wewe ifanya kama vile ni mali ya babako. Watu wangapi walikuwa wanataka kuingia katika hiyo nafasi yako uliiziba wewe? Kwa hiyo unaweza kuona matatizo, ufanikiwi na hivi na vile, lakini kwa sababu wewe ulichezea nafasi za Waislamu. Kuna watu wangapi wanataka kuja hapa ambao wana himma kikweli kweli, umekuja wewe, hawakupata nafasi hii kwa sababu hii au ile. Wewe ushaipata, kaa usome, lakini lengo ni kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuinusuru hii da'wa. Kwa hiyo hii ni nasaha miongoni mwa zile nasaha nilizozitanguliza, lakini haya ni mambo yanaundwa na nafsi yako ndani yako. Hizi ni adab, sitaweza kufika saa moja, nitakwenda tu kidogo. Haya ni mambo yanaundwa ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe. Yaani mambo haya Hakuna mtu mwingine atakayekufanyia, atakayeweza kusimama nafasi yako kukufanyia. Ikhlas si jambo ambalo anaweza kukufanyia ukawa wewe wasoma ikhlas anayo huyu hapa amekushikia ikhlas yako, haiwezekani. Au sabri anayo fulani lakini msomaji wewe, haiwezekani. Na hii uluu himma, bidii kwenye kusoma na himma ya juu kabisa ni wewe mwenyewe. Kwa ndio maana hizi zinaitwa ni katika zile adabu za kutafuta elimu za mwanafunzi kwenye nafsi yake. Ni lazima huyu mwanafunzi akubali kusoma. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala imepokewa kwamba yeye alikuwa alipotoka kwenda kusoma akawa anasema sa'adribu tula albiladi wa ardaha analu muradi au amutu ghariba fa in talifat nafsi falillahi daruha wa in salimat kana rujui qariba. Anasema mimi nitatembea, saadribu tula albiladi, nitatembea mimi marefu ya miji na mapana yake, nitatembea marefu na mapana mimi kwenye kutafuta ilmu. Analu muradi au amutu ghariba, nitapata yale ule muradi wangu, makusudiwa yangu niyapate au nife hali ya kuwa mgeni, lakini nitasafiri mimi kwenye kuitafuta ilmu mpaka mwisho wake. Sasa muangalie huyu mtu amezaliwa Gaza, Palestine, amekulia Makka, akaenda kusoma Madina, akaenda kusoma Iraq, akarudi Madina, akaenda Iraq, akaenda kufa Misri. Misri ndiko alipofia al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Na Misri hakukaa miaka mingi, amekaa kwa ajili ya nashri al-ilm. Angalia ile baraka ya ilmu aliyoiacha al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala katika ardhi ile ya Masr, na wanafunzi wake kina Rabi' bin Sulaiman al-Muradi, Rabi' bin Sulaiman al-Jizi, al-Buwaiti, al-Muzani. Hao ni aima katika aima wa ahli sunna, maimamu katika maimamu wa ahli sunna. Elimu ile ikaenea katika miji. Angalia mtu amepita huko kusoma akaenda kama master na akakita pale, akaweka ilmu, akawasomesha waliosomesha miaka minne tu, wakapatikana maulama wakubwa kama kina al-Imam al-Muzani rahimahullah ta'ala. Imam al-Muzani katika aima wa ahli sunna, kina Suleiman ibn Rabi' al-Muradi, Rabi' bin Suleiman al-Muradi rahimahullah ta'ala katika maimamu wa ahli sunna, bali katika maimamu walioishi miaka mingi. Elimu ikaenea Baghdad, ikawa ile miamba ya Baghdad ni Shafiia, bali elimu ikaenea pande za Khurasani huko, ikawa ile miamba wa watu Khurasani ni Shafiia. Pakapatikana madaris mbili za Kishafii, madrasa ya al-Iraqiyin na madrasa ya al-Marawiza. Na wanasema katika imma wa hadithi, katika madhhab iliyobeba imma wa hadithi, hakuna kama madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sisemi hapa kusifia madhhabi moja juu ya nyingine, mimi nazungumza tu ile juhudi na baraka ambayo imepatikana kupitia yeye. Maimamu wengi wataja wa ahli sunna katika maimamu wa hadithi waliokuja baada yake, fulani bin fulani ash-Shafi'i, fulani bin fulani ash-Shafi'i, au kina Daraqutni, kina al-Baihaqi, wakina Ibn Khuzaima, wote mpaka katika zama za al-mutaakhirin. Na sisi tunapozungumza madhhab tuzungumze masala ya taasub za madhahib, mujarrad al-intimaa na kwenda katika usuli za wanawachuoni wake. Lakini nasema kwamba angalia juhudi aliyoitoa kwenye kusoma na Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka baraka katika ilmu yake, umma ukanufaika kupitia ilmu na misingi ambayo walikuwa wameikita. Hivyo hivyo Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, imamu ahli sunna, imamu ahli sunna na wengineo. Tujitahidini kwenye kusoma. Lakini kitu kingine ambacho Nitakizungumzia pia kwa ufupi ni adabu za talib ilmi na shekhe wake. Pale nilikuwa nazungumzia adabu za talib ilmi na kwenye nafsi yake. Sasa hivi nazungumzia adabu za talib ilmi na shekhe wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mtihani katika miji yetu, akawafanya nyinyi ndio wanafunzi, alafu na sisi ndio masheikh zenu. Yani wanafunzi ni kama nyinyi, alafu mashekhe ndio kama sisi, ambapo katika miji mingine utakuta sisi twakaa ndio wanafunzi na mashekhe ni mashekhe kweli, ni maulama wa kweli, na hiyo ni neema na baraka, ni khair, lakini haikuanza jana na juzi, ina asli, ina muda mrefu, na wao hawawezi kutoka kule wakaja huku, na wala sisi hatuwezi tukahama sote tukaenda kule, na dini inahitajika. Kwa hiyo sisi tumekaa katika manzila ya turab, yani manzila at-tayammum inda faqdi al-ma, maji yamekosekana, sasa watu wanatayammum. Maulama wale hawako. Lakini pamoja na yote hayo, tunapokaa kwenye vikao vya elimu na marakizi za elimu, yale yale yanayosemwa kuhusiana na adabu za talib na shekhe wake, hata sisi tuhusika. Hai maana kwamba mpaka aje shekhe fulani, akishakaa shekhe huyo basi ile ihtiramu sasa na yale mambo yanayotakiwa na adabu zake ndio zifanyike sasa. Lakini maadamu huyu si fulani huyu bwana ansomesha, lakini huyu kama mimi tu. Ikipita katika majalisi zetu hilo, hata ile baraka ya ilmu itaondoka, kwa sababu hakuna ihtiramu, hakuna adabu baina ya talib na sheikh. Hizi majalisi hizi zimezungukwa na malaika, majalisi za ilmu. Kwa hiyo watu hukaa kwa kuheshimu elimu na kuheshimu zile majalisi za ilmu. Kwa hiyo nataka kusema tena kwamba katika hii miji yetu watu kama sisi ndio tumekaa nafasi za mashaikh, lakini nafasi kama hii ilikuwa takiwa akae mtu kama Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, lakini utakwenda kumtoa wapi mtu huyo? Au Sheikh Rabi' ibn Hadi au Sheikh Al-Fawzani hafidhahumullah ta'ala. Hawako, si wao tu, bali hata wanafunzi wao hawako. Ndio maana sasa, je, ndio maana hatuheshimiani? Tusiheshimiane? La. Adabu za ilmu pamoja na shekhe wake ziko pale pale. Na mushkila ambao umejitokeza katika hii miji yetu ni hii dawa ya kihizbia ilitangulia. Dawa ya kihizbia ilipotangulia humu katika miji yetu, alafu wakawaona masufi namna wanavyofanyiana baina ya mashekhe na wanafunzi, kuna ghuluu ya hali ya juu, watu wakiwafanyia ghuluu mashekhe zao. Wengine wakamwambia, kwani yule fulani alisoma? Yule hakukaa kitako kusoma, yule alishikwa kichwa tu na shekhe wake. Wanapeana elimu hizo. Yule alipigwa kilemba tu, aliambiwa njoo hapa, akafungwa kilemba, akaambiwa nenda akafanye dawa kwenu. Yani mashekhe wa kisufi wanafanya mambo ambayo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaombea dua, na hawa wanaoombewa dua wapambana kwenye kusoma, kina Ibn Abbas. Hakusema kwamba lete kikombe bilauri, tia maji, amtemea mate, alafu hakunywa, ushapata elimu, nenda zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hayo, na kulihitajika wakati huo. Sasa watu walifikia hadi ya kuwafanyia takdisi wale mashekhe wao kwa kiwango kibaya kabisa, ikawa kuna mujawazatul hadd, kwa ufupi kuna ghulu.
Katika tasawuf haya mambo yalikuweko katika miji. Mtu anataka kwenda kwa shekhe, amekaa pale, basi atavua viatu huku kwa unyenyekevu kabisa na kupiga magoti, wakifanya namna hiyo. Na mambo mengi mengi mengi, hadith wala haraj. Sina haja ya kuyataja hayo, lakini ni mengi. Sasa idawa ya kihizbia ilipokuja ikayakuta yale, huko kuna ghulu, wao wakafanya jafa, ikawa kuna jafaul muallim. Chochote hata kile kilichokuwa kimekuja katika mafunzo na kama au vile walivyokuwa as-salaf wakifanya dhidi ya wale, juu ya wale ambao wanawapa ilmu, kikaonekana bado ni usufi, kikaonekana bado ni mbona kama tulete mambo usufi usufi huyu, mbona tulete ushekhe ushekhe huu wa kisufi sufi hapa. Hii sura ikawa imepandikizwa katika vichwa vya wanaosoma dini. Watu wanaingia kwenye fasli na shekhe anaingia, lakini yeye amwage tu elimu yake ende zake, lakini yule hakuna tofauti baina ya talib na sheikh, hakuna tofauti, hakuna ihtiram. Wanaona kwamba kufanya hivyo ndio sunna. Sio sunna, si katika sunna. Sunna ni ihtiramu almuallim, na mwalimu anakuwa ni kudwa kwa mwanafunzi, yani ni kiigizo. Na ndio maana as-salaf walikuwa wanakwenda katika majalis mingine, akaa miaka miwili anasoma tabia za mwalimu wake, anajifunza, anamwangalia wakati gani shekhe atasema, wakati gani shekhe hasemi, wakati gani shekhe atacheka, wakati gani shekhe acheki, akikaa kwenye darasa anakuwaje, anafanya vipi, darasa zake zinakuwaje, vipi anataamali na watu, upole wake, ukarimu wake, vitu kama hivyo. Unawaiga mashekhe zao. Na ndio maana unaambiwa al-Imamu Abu Daud ukimtazama alikuwa hana tofauti na al-Imam Ahmad, sababu Abu Daud ni mwanafunzi na amemuiga al-Imam Ahmad. Hivyo hivyo kuna silsila ya mashaikh wanakwenda mpaka kwa masahaba. Ukimtazama huyu hana tofauti na huyu, ukimtazama huyu hana tofauti na huyu. Wanaiga kuiga mashaikh zao, sio kuiga ujeuri, wanaiga makarimul akhlaq na wana ihtiram. Wakati mwingine hawathubutu kuuliza swali kwamba sasa shekhe kadha, la, akiuliza ni kwa ihtiramu ya hali ya juu. Hivi ndivyo walivyokuwa wenzetu, na wale mashekhe namna walivyo pia walikuwa wakiwakadiria na zile nafasi zao wanafunzi wao. Tunaona huyu ni mwanachuo, huyu sasa ni mtu ana maarifa na kweli elimu imemuiva, pamoja na kwamba huyu ni mwanafunzi, basi walikuwa wakiwatanguliza wale. Al-Imam Abdullah ibn al-Madini rahimahullahu ta'ala na al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ni mtu na shekhe wake, lakini Ibn al-Madini na Imam Ahmad na Ibn Ma'ini ni mtu na hawa ni qurana, mahirimu hawa watu wa rika moja, ni watu wako katika umri mmoja, yani tabaka yao ni moja. Lakini al-Imam al-Bukhari ni mwanafunzi kwa al-Imam Ibn al-Ma'ini, kwa al-Imam Ali ibn Abdullah, Ali ibn Abdullah ibn Ja'far ibn al-Madini. Mpaka al-Imam al-Bukhari asema mastasghartu nafsi inda ahadin illa inda ibn al-Madini, mimi sijawahi kuiona nafsi yangu ni ndogo kwa yoyote isipokuwa kwa Ibn al-Madini tu. Yani nikikaa kila siku najiona bado mimi ni mjinga nikikaa mbele yake al-Imam al-Bukhari. Lakini al-Imam Ibn al-Madini na Imam Ahmad na Ibn Ma'in hawa ni rika moja. Kadhalika al-Imam Bukhari ni mwanafunzi wa al-Imam Ahmad. Tafika ninapotaka kwenda. Je, nipunguze hivi visa. Mimi nataka kusema maneno kwa ufupi. Nasema hivi, ili ufanikiwe katika safari yako ya elimu, basi mheshimu yule anayekusomesha. Heshima inayotakikana kama vile unavyomheshimu baba yako.
So mheshimu baba yako vile anavyoheshimiwa baba ndivyo anavyoheshimiwa mwalimu. Hivyo hivyo mwalimu wa mwenzako, kama vile unavyomheshimu baba yako, basi mheshimu baba yako. Kama vile unavyomheshimu baba wa mwenzako, basi mheshimu mwalimu wa mwenzako, maadamu ule si katika rika lako wewe. Heshima, mheshimiane. Hili ni jambo linatakiwa kwa tulabu ilm, na hizi marakizi ndizo zitakuwa katika hali ya salama, kwa maana kwamba mtu afahamu ile tabaka yake kwamba mimi ndio kwenye tabaka gani. Ihtiramu iweko, tanasuhi iweko. Kushakuwa na ihtiramu, utajua utamnasihi vipi mwenzako, shekhe wako utazungumza naye vipi, utauliza swali vipi. Nadhani mashaikh wataweza kuwakumbusha wanafunzi hata ile namna ya mtu uliza swali, shekhe, kwa mfano mke wako huna adabu. Huyu ni mwanafunzi hana adabu, hajui kuuliza, huwezi kuuliza swali namna hiyo, lakini wako wanafanya hivi sasa kadha kadha. La, wewe huna adabu. Sasa usiseme haki lazima tuulize. La, kuna namna ya kuuliza. Husnu suali ni alama ya ihtiram, ni alama ya werevu ulionao, najaba, na kwamba wewe ni mtu makini kabisa, mwenye maarifa unayojitambua, wajua namna ya kusema na namna ya kuuliza. Kwenye darasa utakaa vipi. Aqwal na maneno ni mengi kuhusu kadhia hii ya wanafunzi kuheshimu walimu, lakini pia walimu wanatakiwa wawe na rahma kwa wanafunzi wao. Walimu wanatakiwa na rahma kwa wanafunzi. Hawa ni ndugu zetu, tusiwafanye kama watu hana, kwa sababu wao wamejidhalilisha kwetu sisi na kuonyesha ihtiramu, sisi tukawatumia kama watu wana wetu. Sasa tukaonyesha ususuavu kwa wao. Tusifanye namna hiyo, tuweni ni warahimu kwao. Wao wakitunyenyekea na sisi tunajiteremsha kwao, kwa sababu man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah. Hawa wanahitaji nasaha zaidi kwetu, kutoka kwetu sisi tunaowasomesha, wanahitaji nasaha. Tusiwapotezee muda wao. Ikawa mwalimu wachenga, waghibu, wenda huku darasa zako usimamii, waghibu tu wewe, huna sababu. Jitume, msomeshe huyu. Hiyo ni katika rahma, katika kumhurumia, na msomeshe anachokiweza kwa mujibu wa mustawa wake. Usimkalifishe kwa lile ambalo haliwezi. Wajua kwamba mwanafunzi huyu mustawa wake hajafikia hapo, wewe mbandika tu fadhi salafi alikuwa kifadhi hadithi, lakini basi bado huyu bado huyu, watu wanakwenda kwa tadaruji huyu, watu namna hiyo kidogo kidogo wanajengwa msingi baada ya msingi. Kwa hiyo walimu na wao wawe na rahma kwa wanafunzi wao. Nikisema rahma, kwa maana hata katika upande huko kunyenyekeana, basi isiwe kwamba wanyenyekewa wewe tu na wewe ukajiachia tu katika hilo. Wafahamu manzila zao hawa, wako watu wazima, wako watoto wadogo. Usimfanye huyu mtu mzima ni kama huyu mtoto mdogo. Kila mmoja mweke katika daraja yake, usaidie katika hilo, wafahamishe, wajitambue wao. Mtu akishajitambua yeye atamtambua mwenzake, akisipojitambua yeye hawezi kumtambua mwenzake wala nafasi yake. Kwa hiyo adabu zinahitajika sana katika majalisi zetu, lakini pia tusiwafundishe ujasiri wanafunzi wetu katika njia ya kuwasaidia, tusiwafundishe ujasiri na ujeuri. Maana kuna baadhi ya masheikh wakifundisha wanafunzi wao, akisomesha kitabu elimu fulani, hii fulani hawezi, hakuweza yule, hakuwezi hapa, kimingiza hapa hatoki hapa, hivi na hivi, wanawafundisha ujeuri wale wanafunzi. Haya mambo yapo, sizungumzi kwa nini, wako nayo sana watu wa batil, wanawafundisha wanafunzi wao namna ya kuwajadili watu na kuwapa ujasiri kwamba wao wanaweza. Mwanafunzi siku zote katika awal marahili talab, mfundishe kwamba yeye ni mjinga, bado anahitaji kusoma. Kweli iko baadhi ya nafasi sasa kashakuwa dai na kadha, unaweza kumpa moyo sasa kuweza yeye kufanya, lakini siku zote yeye awe aliona kwamba ni mjinga, hawezi kuingia mambo. Hivyo inavyotakiwa kwa wanafunzi. Lakini ikiwa sisi tunawafundisha ujeuri tu wanafunzi, Itakuja kutugharimu huko mbeleni. Itakuja kutugharimu huko mbeleni. Hivi vituo badala ya kuwa sasa ni khidma kwa sunna, itakuwa sasa ni mitarimbo ya kuvunja sunna. Lakini sisi ndio tumesababisha kwa namna tunavyowalea wanafunzi wetu. Kwa hiyo sisi tuwe ni msaada kwao, msaada wa kuwaelekeza katika njia ya sawasawa, adabu. Lakini kitu kingine pia, baada ya mwalimu kuwa anawafundisha wanafunzi wake adabu na namna ya kutaamali na watu wengine, yani shekhe na mwanafunzi wake na wengineo, pia mwalimu ajengi katika nyoyo za wanafunzi na wanafunzi wakubali kujengeka hivyo moja kwa moja kupitia, wala hahitaji viboko wala kulazimisha. Kuna vitu unavijenga ndani ya elimu ili kumfanya mwanafunzi kwanza mjinga, awe na himma ya kutafuta zaidi, lakini pia kujenga ile raghba ya zaidi ya ziada kwenye kutafuta elimu. Mjenge hivyo, mjenge hivyo, kila kikaona ina maana mimi natakiwa nisome, mimi nisome sana mimi. Na wewe sasa hilo litakuja wewe utakapokuwa katika darasa zako, wajiandaa, jiandae kwenye masomo yako. Ukija pale unasomesha, una confidence, una thiqa, unajiamini kwa kile umekisoma, umekipitia. Kama ni masaili fiqhiyya umeshaangalia aqwali za maulama, walillahi alhamdu, ahlu sunna sisi tuna tharwa ya hali ya juu kabisa. Tuna maulama kama kina Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Angalia vitabu vya aqida, vitabu vya tauhid alivyovisherehesha. Angalia vitabu vya lugha katika nahwu na sarf na nahwu na balagha. Angalia vitabu vyake vya fiqhi. Yani kuna fawaid nyingi kabisa. Maulama kama kina Sheikh Al-Fauzani mathalan. Sisi tuna tharwa ya hali ya juu, na wengine wako wengi tu. Kwa hiyo wewe ni kiasi cha kukaa nyumbani kwako ukachukua sharhi hii, ukachukua sharhi hii, ukayapitia masail. Kama ibara za waliotangulia huzifahamu, basi ibara za hawa utazifahamu, na vile walivyovisomesha hawa kama na sisi tutavisomesha kiukweli kabisa katika miji yetu, basi watu tutoka alhamdulillah. Ni daraja kubwa kabisa. Jitahidi wewe mwenyewe kupitia masomo yako uwafundishe wanafunzi. Sio sasa uingie darasani mwenyewe unachokisomesha ukijui, mishkeli chungu nzima, wababaika, mara mwanafunzi kakukosoa. Sasa hapa shekhe, mimi niliposikiliza darasa fulani, shekhe fulani lakini kaeleza kadha kadha kadha, hapa naona kama kitu fulani. Nilikuwa nimesahau bwana. Usilete matatizo kwenye kusomesha wewe, alafu ukawa mkali kwa sababu hujajiandaa. Jiandae vizuri kwenye darasa yako. Kama siku darasa hujaiandaa, afadhali usiingie. Kazungumzi tu adabu za wanafunzi au adabu kadha, zungumza chochote kile ambacho unaona kwamba hiki sasa kileta manufaa. Jiandae ukawasomesha wanafunzi, na usighibu bila ya sababu, kwa sababu unakuwa unawapotezea watu muda. Watu watakawasome na elimu ni nyingi kweli kweli, wala usije ukajiona kwamba hapo ulipo katika mustawa wa pili wa tatu kwamba eti ndio umesoma kweli kweli kwa sababu tumehifadhi Qur'an. La, bado kabisa. Kuna elimu za lugha 12, wewe ushazisoma ngapi? Ile lugha tu, ulumu lugha 12 ushazisoma ngapi wewe? Ya kwanza ni nahwu, hujaiweza, kwa sababu elimu za lugha katika elimu ya kutangulizwa ya kwanza ni nahwu katika hizo 12. Waiweza wewe nahwu? Bado. Kutaka kujua kwamba waweza nahwu sasa, kwamba wewe sasa waweza hata kuvisomesha, au chukue wewe, tafuta kitabu kimoja chaitwa Shudhuru Dhahabi au Mughni Labib. Ukishakula wali wako mchana, chukua ile Mughni Labib, fungua alafu lala, useme ngoja nijisomee kurasa mmoja. Ukiweza basi wewe wajua nahwu. Soma ile mukaddima tu, alafu usome umeuelewa, tikisa kichwa, masha Allah bin Hisham. Ukiweza basi wewe wajua nahwu. Kama uwezi basi wewe bado safari yako ni ndefu. Sasa ulumu za lugha kuna hiyo nahwu, kuna sarf, kuna almaani, kuna albayan, kuna albadii, kuna fiqhu lugha wanaita matnu lugha vile vile, kuna ilmu alarudhi, kuna ilmu alqawafi. Hizi ni elimu masufi walikuwa wamezibeba, wamezichukua hizo elimu za nzetu zile, Elimu nyingine nyepesi utakusomeshwa wiki moja ikaisha, kama elimu ya arudhi. Kikaa wiki moja na ubao wako ukisomesha hapa elimu imeisha. Khalas. Tatbiki yake ni ngumu kwa sababu kuna qardhi shi'r, na ni jambo ambalo linahitaji ahliya ya mtu mwenyewe na uwezo wa kilugha. Kadhalika elimu ya qawafi, si elimu moja, ni elimu mbili tofauti, elimu al-arudhi wal qawafi, elimu ya arudhi na vina. Usipoijua hii huwezi kusimamia na hii, huwezi kusema hii moja yanitosha. Lazima ujue hii na hii. Sasa safari ya kusoma bado ni ndefu. Kuna elimu ya khat, yani imla, ahkamu zake. Watu wengi wakiandika ukipita na makosa, aandika kweli kweli, mimi khati nzuri, lakini ukisoma makosa. Hajui wakati gani hamza itaandikwa juu ya wau, wakati gani hamza itaandikwa juu ya alif, wakati gani hamza itaandikwa peke yake, wakati gani hamza itaandikwa kwenye kisahani cha ya, hajui. Akoroga tu, anaandika tu. Sasa hujui nini wewe bwana? Kaa usome. Na hizi elimu za lugha ni elimu za Ahlus Sunna, ndiyo elimu za Ahlus Sunna, tuzisomeni. Kwa hiyo tuwajenge wanafunzi katika kutokuyapapia mambo, washughulike na jambo la elimu. Tukifanya hivyo tutafanikiwa, kutapatikana utulivu, kwa sababu mtu ameshughulishwa, aona kwa mimi bado mtu hawezi kunidanganya, hawezi kunishughulisha na jambo nilikuwa nalo hili. Hili mwenyewe sijalimaliza, nitashughulika vipi na hili? Kwa hiyo wakati wa awal marahil za talabi ilmi, tujishughulishe zaidi na kusoma, na tuwajenge wanafunzi wetu, tusiwape ujasiri wa kijinga, tukawakweza wanafunzi mapema. Ni jambo lisilofaa, wanawachuoni wetu wanalipigia kelele sana jambo hili, na sisi wenyewe tujipambe na ala za kiilmu, tuzidi kusoma, tujifunge katika swala la kusomesha, ikiwa malengo yetu sote ni kufikia kwenye nukta ya nashri ilmi katika miji, ili dawa hii iwe juu, kwa sababu watu wanapotaka kuleta mapinduzi yoyote ya kifikra na kimielekeo hutumia silaha ya elimu. Hata wale waliotaka kuleta ukomunisti waliingiza kwenye elimu kwanza, wakasomesha katika mashule ya msingi, sekondari mpaka vyuo. Hata wale wanataka kuleta ubepari pia wanauingiza kwenye, wanaotaka kuleta mambo yao mengine ya ufisadi wanatumia katika misingi ya elimu. Na sisi tuitumie elimu kuelekeza watu katika njia sahihi, yani elimu sahihi kwa ajili ya njia sahihi. Nikiishia hapa itakuwa sijaishia mahali pabaya, pamoja kwamba nimetakiwa nizungumze mpaka saa 1, lakini itatosheleza. Hizi ndio nasaha zangu kwa ufupi, na kama nilivyotangulia kusema huko mwanzo, ya kuzungumza kuhusu mlango huu ni mengi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie nasaha hizi zenye kunifaisha mimi mzungumzaji na nyinyi wasikilizaji.